Mungu anawekeza. Anapokuandaa anafanyaje? Anawekeza ili ujue thamani ya baraka ambazo Mungu anakupa, ujue thamani ya mke, ujue thamani ya mume, ujue thamani ya watoto, ujue thamani ya huduma, ujue thamani ya utumishi ambao Mungu amekupa, ujue thamani ya ndoa ambayo Mungu amekupa, ujue thamani ya uponyaji ambao Mungu amekupa. Mungu anawekeza ndani yako. Na ndio maana inamuia Mungu vigumu kukubali mtu kuuawa kabla ya kusudi. Yaani akisha kupaka mafuta hakuna utani. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna nini? Hakuna utani. Ndio maana anasema touch not my anointed. Akisha kutia mafuta kwa ajili ya utumishi hanaga utani. You die on the spot. Bwana Yesu asifiwe. Ukimgusa mtu aliyepakwa mafuta unakufa on the spot. Hakuna utani. Kwa nini? Kwa sababu anakuandaa, amewekeza muda na kila kitu, alafu ndo anakumiminia mafuta sasa ti. Kwa unaweza ukafanya uchungaji hapa miaka 20, wewe unapuyanga tu miaka 20 unapuyanga, hujatiwa mafuta. Ila tu kwa sababu ya utakatifu ulionao unakubeba. Mtakatifu yote akiamua kufanya chochote kinawezekana. Kwa hiyo maisha ya utakatifu yanakubeba, lakini mafuta hujatiwa. Haleluya. Kwa hiyo siku ukishatiwa mafuta, the day unatiwa mafuta mpaka siku ya kuondoka, hapa katikati uguswi na mtu. Hufi. Nitumie lugha hiyo. Hufi. Kuanzia siku Mungu anakutia mafuta utekeleze kusudi lake mpaka siku ya kuondoka. Mungu haletagi utani kipindi hicho, wala hana masiala hata kidogo. Ndio ile anasema touch not my anointed. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio kama umenielewa? Kwa nini? Kwa sababu Mungu amewekeza vya kutosha. Alafu anasema kesho tunaanza ule mpango. Anakumiminia leo mafuta. Alafu wewe unatokea kesho anataka kuua. Haiwezekani. Maana ule mpango wa Mungu au kusudi la Mungu litashindwa. Haliwezi kutimia. Atamwandaa nani ndani ya siku moja? Na hawezi kuahirisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima kukubali kwenye maandalizi.